Meet Thunderson and Director Don with tips on how to brand yourself as an artist.
And last week tulikuwa tunaongelelea something simple and something that most artists should learn from.
Mhm.
And tulikuwa tunaongelelea about branding.
Yeah.
And last week we dealt with the section ya online branding.
Mhm.
So today tunataka kudeal na the streets, and apart from the streets tunataka kudeal na branding of an artist in general ama as a product.
Mhm. Kabisa. Mhm.
So last week we didn't tell you the meaning of branding, and my director here, I think akona the meaning of branding.
Mhm. Mhm.
Anaweza tuambia branding ni nini?
Branding is a ni kaa promotion, is a promotion of a particular product by means of advertising and distinctive design.
Yeah.
Aha.
Yeah, so anything that unapata ina marketiwa pale nje, you see them on billboards, you see them on Facebook, advertise, even written, right?
Mhm.
Can it also be written, yeah?
Yeah, even written.
Yeah.
Written si nini kwa nini in newspapers.
Facebook, ikue, yeah, in newspapers pia.
Aha.
So it's good. So at least now you understand or you have a clue of what branding is.
Mhm.
So as an artist, you need to brand yourself well, you need to package yourself well.
Mhm.
And last week we talked about uploading your songs on YouTube. Last week we talked about also sharing your songs online, talking to the TV host and the TV presenters online, and it becomes best and easier for you.
Mhm.
Ama vipi?
Tips on how to brand yourself as an artist.
Unajua msanii akisikianga branding, kuna vile anakuwa na ile bigger picture, unaona, anaanza kuangalia branding is all about having more money.
Yeah. Yeah.
Branding is not having more money as such. Unaona hata ile kujulikana, unajulikana hata jirani yako, hiyo tayari umejibrand, unaona.
Yeah. Yeah.
Juu unapata muziki yako inaweza kuwa imeattract jirani kwako, una understand.
Yeah.
Saa hiyo ni one way of branding, na ndio mtu akuwa attracted na muziki yako lazima ukuwe umehakikisha that audio iko sawa, video iko sawa, na pia presentability as a person ama as an artist huko nje kwa watu iko poa, una understand.
Yeah. Video iko sawa. Yeah. Yeah.
So hiyo umejibrand bila kuhonga jirani awatch video yako ama bila kumpatia doa ama something.
Bila stress. Yeah.
Unaona, unapata hata to some extent kuna watu watajitolea kukupatia do, unaona, ku support musically.
Yeah. Yeah.
So that's a form of branding pia.
And also unajua pia unaweza ongea na jirani yako na jirani yako pia anaweza kuwa na connection fulani that inaweza fanya maybe TV station yenye umekuwa ukitamani, unapata best yako ama wewe neighbor wako ako na connection towards that station. So it's also good to share with your neighbors. And I remember kuna time yenye nilikuwa na share na Geno Haza. Like niliona ngoma ni kali but hana subscribers, hana viewers.
Yeah.
The day nilimwambia like start talking to your neighbors, that's the day huyo jamaa alishtuka sana. Within one day alikuwa amefikisha 200 views kwa ngoma moja.
Yeah, it'll make a difference.
Yeah, so first of all, start with your neighbor, start with your immediate neighbor, your friends, and know what you want.
Yeah, and then kuna another form of branding ya yenye wasanii wajuange. Unajua kuna ile kukuwa na style. Unajua kuna wenye wanasemanga, kuna wenye wanakuwa na signature dressing, signature hairstyle.
Yeah.
Unaona kama tunasema kwa mfano mtu kama Size 8, though siku hizi alitoa hiyo signature. Alikuwa na signature hairstyle, define signature hii ya moho.
Yeah. Yeah. Moho Givi. And then wacha tusiende mbali, kuna huyo boy kipara huwa Sauti Sol, huyu jamaa ame maintain hiyo kipara yake na shine.
Aha. Ah, yeah. Ile inaitwa brand.
Yeah, so ukiona mtu mrefu from far na kipara inawaka kuwaka na amevaa miwani, you just know.
Alafu kuna another form ya nini ni dressing. Kuna wenye wameweka like signature yao ni kuvaa vitu kaa hizi all through.
Yeah.
Hata kama wanaenda kwa bafu ni hiyo tu, hata kama wanaenda mahali ni hiyo tu.
Ni hiyo.
As in, mpaka logo unapata wengine wana derive logo zao from the way wana dress na pia face yao.
Yeah. Yeah.
Kuna venye pia unaweza tumia hiyo face yako kama branding.
Yeah.
Unaona mtu kama Masterpiece vilikuwa tunasema, na kuna wasanii wengine wengi.
Yeah, and on that note pia, unajua when you brand yourself in a particular design, tuseme kama venye tulisema Masterpiece alikuwa na colors na nini, so from afar ukiona mtu hata kama si wewe unajua ni yeye.
Unajua, yeah. Unajua ni yeye. Aha.
And then mtu mwingine akifanya hivyo, juu watu hujazoea watu akifanya hivyo, inakuwa ni copycat,
Ya utajua tu, fans wako watajua direct that huyu amekopi, umekopi paste, umekopi mwingine.
amekukopi. Yeah.
Yeah, and then ingine kuna the style of your music. Unajua siku hizi wasanii wako wengi na wengi wako gifted, unaona?
Yeah.
Na unapata songs mkiwa wengi na pia wote mko gifted, hakuna mwenye ata stand out sana compared na wengine.
Yeah.
So as an artist lazima pia think Uthink sana about style ya music.
Yeah.
Unaweza fikiria kama kuna style ingine kama vitu semanga za kiroho.
Yeah.
Huyo anaitwaje, Harry Nesta alijaribu kama kuna style ingine, anajaribu kama kuna style ingine yenye kama signature yake. Unaona?
Yeah.
So with that unapata msanii ana stand out.
Yeah.
Unaona, juu ngoma yake iko unique. Unaona kama tuko na msanii wa particular country anaitwa Pompi. Unaona, ukisikiza style yake ya music, alisema hata kwa post zake anasemanga that hata hii acha kuwa African.
Yeah.
That's unapata hata kwa muziki yake iko unique. Hawezi fanya style ingine kama ya wasanii sijui ama Manaija ama nini.
I twist kidogo.
Ya, anaifanya traditionally, na with that hiyo kuna venye anaifanya fusion ya traditional na urban, na nini ngoma yenyewe inatokea poa yenyewe, hata mtu wa ushago ama mtu wa mzee kutoka kwao anaweza sikiza na bambike naye.
Anaweza elewa. Yeah.
Una understand?
Yeah, and pia talking about that note, kuna hii style fulani ilikam ya South Africa inaitwa amapiano.
Aha.
Unajua producer alikuwa pale na piano, then akafinya kidogo, piano ikasema amapiano. Akasema, "Ah, buda, hiyo hiyo ndio jina."
Aha.
So unaona like even if talking about branding yourself, most artists from tukiangalia wasanii wetu wa Kenya na wale wa nje, wale wako established, walikaa chini waka identify like strength yangu kwa muziki is live music, so I will go with the live music. Kuna wale alikaa chini wakaona style yangu ya muziki ni kuenda kwa TV yangu, mimi ndakuwa nacheza tu ngoma zangu, nataka tu zicheze kwa TV, na aka identify kazi yao ni kwa TV. As much as nataka kufanya anything, uwezo watu wa pale. So there are those artists that they specified themselves in doing live music. They perform in concerts, perform in other place. So kazi yao tu ni kufanya live, hawataki kwenda studio kufanya nini. So if you are an artist, number one, identify your strength, identify yourself, identify the style of music that you want to do and you want to bring it outside there.
Yeah.
Listen to other musics, but also what will make you stand out. Ama unajua kwa this period there was a time tulienda show mahali and then wasee walikuwa wanacheza tu mabanger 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 mabanger. Then one artist aliingia pale na ngoma tofauti kabisa, aliingia na ngoma slow.
Vocalisti. Woo! R&B.
Yeah. Hapo tu ulikuwa na yani nyi wasee wali dance ndio kwa hizi zingine, lakini venye ilifika hiyo part venye alianza tu kuworship pole pole, wasichana walikuwa mezama kuzama.
Aha. Aha. Inaitwa kustand out. Ni kitu inafaa after concert mtu abaki na memory yako kama msanii.
Yeah. Yeah.
Unaona that kuna msanii fulani alikuja akaperform different sana, unaona?
Yeah.
So from that mtu atakuwa interested like huyu apart from hii ngoma aliperform ama hizi ngoma aliperform, ako na ngoma gani ingine na kuna subscribers ngapi nini, wacha nimfollow Facebook, wacha nimfollow Instagram, unaona?
Yeah.
So unapata, but ukifanya tu kitu normal, yes ni kali lakini ni normal, utablend na watu wengine na uta stand out.
Yeah.
Tips on how to brand yourself as an artist.
I'm your host, Don Martin Tryon with Thunderson here.
Yeah.
Yeah, and we are talking about branding, street branding as an artist. Yeah, tunawasaidia tu points ya pale hapa na pale, unajua, ya kwa promote muziki yenu.
Yeah. Yeah, so before tulikuwa tumeongelelea how to brand yourself, tumeongelelea how to stand out in your music, having like your own music, your own style of music.
Yeah.
Example Daddy Owen alicome up na Kapungala, etc. Kuna wasanii wengi sana pale nje. Then tumeongelelea pia about dress code na kujibrand kama msanii. Kuna wale amechapa kipara pale, kuna wale anaweka manywele rangi rangi kabisa, wanakaa different.
Yeah, kuna nyonanyoa side moja.
Yeah. That's still a brand. So it depends on how you believe and how you want yourself to look like, eh?
Yeah. Si ndio?
Yeah, so any other point uko nao pale, director?
Yeah, so pia kuna advice ingine kwa wasanii. Usijaribu sana kusound kama mtu fulani, unaona?
Yeah.
You see, kila mtu atakuwa na grace yake. Everyone has his or her own grace.
Grace, yeah.
Unajua, if that grace worked for Harry Nesta, that grace cannot work for another mtu kama Kibabu.
You. Another artist. Yeah.
That unajua lazima as much as utakuwa inspired with another artist, don't sound like him.
Yeah.
Try as much as possible to research and even consult further, kama consult people like producers and directors to advise you on what to do, or when unajua a producer can know your strength and a director too can know your strength.
Yeah. Yeah.
They can tell you that you're not good at this type of music, do this music, unajua.
Yeah.
So with that you'll be able to penetrate through the streets, unajua.
Yeah.
Your song can be an anthem to the streets. It can be your pride when you hear a child singing your song as An anthem.
Yeah.
Unajua?
And talking about that note, there's a post yenye Lightcast TV tulipost hapo hivi, Benali alikuwa amepost. So enda hapo hivyo, sitaki tuongelee hiyo nini sana, nataka watu pia angalie, unajua pia learn. So every week we normally have points that can elevate your music, can elevate your life, can elevate your ministry. So always check on our page because we have great, great ministrations and a great point. So ukienda hapo hivyo chini utapata hiyo point ya Benali. If you agree with it, then najua pia ita change life yako, because we need to learn from one another.
And then we have that aspect of an artist tulidiscuss pale kwa monetizing your music. Unaona? As an artist you need to know your audience. You need to identify your audience, like what kind of music are you putting across to people. Tulisema like usifanye dancehall na wewe ni
When wa bongo.
Na wewe ni Mluya. Unajua? But there is a dancehall type for Ugandan. Most of Ugandan music are dancehall, ndio?
Yeah. With a different taste and melody.
Yeah, like Ugandan.
Yeah.
Yeah. So if you are Kenyan, you are a Luya, you are a Luo, don't
Vybz Kartel. Vibes Omwami.
Vybz Kartel Omondi.
Yeah.
Yeah, don't struggle to do a particular style that is not at par with your capacity. Unajua?
Yeah.
Kuna wasanii wengine wanang'ang'ana sana kufanya
Style fulani yenye si yao.
style fulani ya muziki, lakini when they are given a microphone to do a cappella, ukisikia sauti yao unasema this is a good
Sawa.
worship musician, unaona?
Yeah.
You are not like a dancehall artist ama msanii wa gengeton. Unajua kuna ile kujirealize inaweza kuwa ngumu kwako.
Yeah.
Maybe you are staying in ignorance, you don't know, you don't want to accept your type of music, unajua?
Yeah.
You should consult further and kama msanii kubali kuwa advised. Unajua, don't take advice as a nini, as a punishment.
Yeah, and you know that's why when you are signed in a label, you know they normally don't release you like at that particular time.
Yeah.
You take time, they know you, the producer works with you, he knows you very well, you know that you can do this, you cannot do this, this is your limit, you can never go above this. And that's what has helped like a lot of artists to stand out also. And talking about learning from producers and learning from other people, a good example ni Major, huyu wa secular artist, eh?
Yeah.
That guy anasema ye ana learning from the new generation each and every day. And that's why as he grows old, ana grow kama fresh wine. Unajua kama wine, unajua wine inakuanga sweeter as the age goes by.
As in, yeah, yani still relevant up to date.
Yeah. So that's one of the things. So learn to listen to people who wants you to succeed. And Benali said, let me just phrase it, and I want you to go down on the post, you'll find it. He said, like, go listen to other producers, listen to them, share your time with them, spend that 1 shilling, that 100 shilling, book that appointment with these producers, talk to them, you know, like, I want to do this, I want to do that, how can you help me? You know, sometimes it's not all about money. Directors can do your videos for free, but it depends with what you have, what the weight of the things that you hold as an artist.
Yeah.
So if you have like a good content and they see a potential in you, these people will definitely work with you for free.
Yeah.
You will never pay any cash because you have, number one, you have believed in yourself and you have stand out and you have gone there to be mentored. You have, and also people like people who are committed to what they do. So if you get like 100 shillings and tell like, Don, you know what, today I want to learn.
Yeah, and yeah. Yeah.
I don't have money, but take this 100 bob, do something for me. Teach me one or two, three things about music, because I want to be perfect and I want to do better in music.
Yeah, talking of perfection, we can learn from Diamond with his Wasafi label.
Yeah.
You see, kama when msanii umesainiwa pale Wasafi, how many months does it take you to record a music and urikuwe released kwa watu?
It takes you not months, it takes you years.
Years, like we can say like that Zuchu, she took almost 2 years for her to be released kwa industry.
Another one took like 6 years.
Yeah, na lazima unapelekwa kwa music class, you are taught how to make money using music.
Yeah.
Unaona, you're not, apart from just having that gift of talent, he doesn't want you to be a star na una anything to show for it. Unaona, kuna wasee nasemanga that most of the gifted people ndio wanakuwa na kichwa ngumu sana, huwezi wa advice, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
But as an artist you need to kunyenyekea, you need to be humble and open your ears and usijifanye unajua mengi.
Yeah.
You may be talented in singing, but you're not talented now in business.
Yeah.
Hauna hiyo business language na nini. So with that you need to find people who can manage you, na ni watu wanajielewa na ni watu wanaweza kutake places.
Yeah.
Unaona, Usiende tu kwa producer, kwa manager juu umeona ni kaa kuna doa na kusaidia, unaona?
Yeah.
Apart from kusaidia directly, inafaa kusaidia kumarket music yako, cause akimarket music yako itakuwa able kulisha your future generation. Una understand?
Yeah.
I saw somewhere kwa internet that up to date Michael Jackson hata kama alipass, muziki yake bado inalipa,
Inamuingiza do mingi sana.
inaingizia familia yake do mingi, una understand?
Yeah.
Na unapata muziki hiyo muziki, that type of music ilifanywa 1990s huko, up to now that music is bringing money. No.
Yeah, and talking about like marketing and managing yourself well. For instance, let me tell you something small about entertainment and inaitwaje, and elimu, yeah, and education.
Yeah.
So you see, Chris Brown came to Kenya, entrance was 30,000, but TD Jakes came to Kenya, entrance was like 70,000, 50,000.
Yeah.
You understand? So knowledge is normally expensive. So whenever you have time, be ready to learn as an artist. Take those notes.
Yeah.
Even if you are a good artist, the moment you started this show, you'll have been with your pen and paper writing down these points, because this can help you succeed in that music that you are doing, succeed in your business.
Yeah.
Because as much as yes, we are singing and doing music, our main aim and our main purpose is to make money.
To make money, yeah.
Yeah.
Tips on how to brand yourself as an artist.
You need to brand yourself in a very expensive way, despite even if it's not expensive.
Not I can say not expensive as such, because utapatia wasanii depression.
Unajua kuna mtumba ya Gucci.
Unajua for that I cannot campaign for that, because siku hizi hata watu wamedress simple. I talk of mtu kama Jabidii, unaona, ukiangalia hata kwa dressing zake kwa video, akwangi amevaa ati expensive attire na nini, but still ana make music na stand out. So that can work for some people, but not all of the people. Unajua hiyo kudress poa, unakumbuka kuna time tulikuwa tunaongelea kudress poa na kukaa kwenda mtaa ama pale ghetto, unaona kunakuwa na higher chances utapigwa ngeta, na ukipigwa ngeta na hakuna kitu cha kupeana, ikuwa tena kama umeabuse hao watu wenye kupiga ngeta, inakuwa tricky. So being yourself nowadays is working.
Yeah.
Unaona, compare na kitambo. Kitambo lazima unge dress in a particular way so that you impress people, to impress watu ama ndo watu waone ni kama una make kwa industry, unaona.
Pige bling bling.
So this nowadays naona tu simplicity inasell mtu. Hata nikiangalia tu kwa YouTube siku hizi, YouTube channel na nini, kuna venye watu simplicity inasaidia watu. Kama let's say kama kuna uwezo ku buy a particular clothing ama ku create a particular image for yourself, yeah, you can use that, but kama hauna, try and kuna venye watu wanaamukanga tu kwa themselves, unaona.
Yeah.
Yeah, but sasa kuna ile kudress ilikuwa tumeongelea mambo ya signature. Unaweza try if coming up with a signature clothing ama a signature style will work for you, which I think may work.
Yeah. Also works very well. So for instance, naambia watu enda pale, unajua kuna kuanga na hii beli ya first class. Kitambo nilikuwa nataka kuchambua. Unaenda pale unachagua ile beli yenye imeingia leo asubuhi, yani ile beli ya ukienda pale utaona pata shati ni tao, lakini hapo hivyo unapata umebarikiwa na mia yako mbili.
Yeah. Yeah. Yeah.
You take 2 or 3, unaona? So you look expensive but cheap. Even these big artists, they don't wear that much expensive.
Yeah.
It looks expensive ama looks classy, but ni ya pale mtushi.
Ama wao wanavaa kudressiwa, wanadressiwa na particular brand kwa sababu wao wanataka ku sell cloth line, unaona.
Yeah.
And then was upcoming artist, msikuwe depressed na hawa ma celebrity, unaona.
Yeah. Wengine wanalala njaa.
Inaweza kuwa hata wewe kama upcoming artist unaishi vizuri sana kushinda ule celebrity, kwa sababu ule celebrity ukimwona na gari inaweza kuwa na market a particular brand ya gari, ama ameomba ama amehaya tu ya kupiga ya photoshoot ama video shoot, unaona.
Yeah. Ama ameomba pia, ama amehaya. Yeah. Yes, okay, amembaia ploti.
Mabloggers wamefanya watu kuwa na depression hapa nje.
Walivunja relationship karibu yangu iende, lakini
Yeah, so usiishi maisha ya blogger ama particular nini, a particular artist, where just live the way unaweza, the way uta manage na at your capacity.
yeah.
So living that inakusave kuwa na depression ama kuwa ina kuwaruzana na ma family, ma relatives ama mabeshte pale mtaani.
And then pia yeah, and then pia inaweza kupatia njia poa ya kufanya muziki yako, because you are not spending much more than you earn.
Yeah.
And there have been stories of people that we normally had, like This person was great, he had like a lot of money, but he or she was spending more than he or she was earning. So as most of the time that whenever you have that small cash, and I normally say this, music is an investment. Music is an investment just like any other business. So as much as you have that 200 shillings, 100 shillings, invest it in music. The moment you invest it in there in music, few days later, you are sure this thing will give you back money.
I think artists should wanafaa jiulize hivi: if I die right now, will that music be able to feed my family? Unajua, when you use music, can you say that you can have a vision of music as an artist, ama muziki inakuanga ni kama tu journey ya kukulead kwa your vision?
Yeah. Sometimes music, sometimes you are the vision and purpose. A vision leads you to your purpose. So if your purpose is to make money, your vision is music. So you have to work hard on your vision to get you to your purpose. Your purpose is now here money, right?
Yes.
So you see, like the way that you have told me like about Michael Jackson, this person like invested so much in his music from being a young boy until he grew to be an old man, right?
Yeah.
So sometimes it's all about what you believe in and what you want. So if you believe that this music is what will leave inheritance to your family, then work hard for it. If you are doing a music and you're still sleeping until like 10 or 11 and you have just slept like 8, bro, you're doing wrong, man. You'll never succeed when you are sleeping. Always work hard. There's a producer, friend of ours, if you mention the name, tunajengea watu pesa huku nje. So they are good producers that we talk about them. They normally don't sleep at night. And that's why some of them, we call them popo, because at night they are still awake. They work very hard just to make sure like they have done like the best. They have done they've become the best version of themselves.
Yeah.
So as an artist also, you should always not sleep as early as the way you think. Work extra hard and get yourself to that level that you want to go to, right?
Kabisa.
Till we meet again, I'm your host, the king of the countdown, 254, Thunderson.
And Don Martin Tryon.
So see you next week, same place, same time. God bless.
Adios.